Polisi katika kaunti ya Migori wanamsaka mwanamume mmoja aliyewachochea watu huko Uriri kuwa mzee mmoja mwenye umri wa miaka 78 ni mchawi. Kwa ghadhabu, wanakijiji hao waliteketeza nyumba tatu za mzee huyo. Mwanahabari wetu Derrick Ngaira anatupasha mengi zaidi kutoka Uriri.
Nyumba hii iliteketezwa na kusalia kuwa jivu na wanakijiji waliokuwa na hasira si haba. Paa inaonekana kushindwa kustiri moto huo.
Tukachoma hii nyumba, tukarudi hapa tena juu, tukachoma nyumba. Sasa hivyo ndio ilikuwa.
Katika uteketezaji huo hakuna chochote kilichosazwa. Wanasema kuwa hivi majuzi vifo vingi vimekuwa vikishuhudiwa katika kijiji hiki, jambo ambalo sasa limewalazimu kumtafuta mkombozi.
Mi ndio mzee wangu alifariki, lakini ni uchungu sana, manake ameniacha na watoto wadogo sana.
Wanakijiji wanasema kuwa mhubiri huyo alipata kiungo cha mwili wa binadamu.
Akapata kama naingia kwa jikoni, hajapata hiyo kitu. Kumbe hiyo kitu ilikuwa inakimbia ndani ya mchanga. Akasema inafaa tuombe, tushike maombi juu hii kitu inakimbia. Watu walikuwa nadhani eti ni rahisi. Baada ya dakika 5 huyo mhubiri akatoa mkono yenye nafika hapa.
Sasa wanasema kuwa huenda mkono huo ndio mzee huyo na mkewe hutumia kuendeleza uchawi. Wakazi hao walimvamia mzee huyo huku ikiwalazimu polisi kutumia vitoa machozi ili kumwokoa. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Uriri. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen.